Nafasi. Umetokea Rwanda, tumekuja kupokea hapa. Maswali ni mengi kwa mashabiki. Ni msanii ambaye ulikuwa Rwanda, umeamua kuwa signed chini ya Kings Music, au ni msanii wa hapa hapa ila kwa sasa ulikuwa hapa, pengine ulikuwa unaishi Rwanda?
Nilikuwa naishi Rwanda, lakini nilikuwa nakuja mara moja kwa kusalimia bosi wangu. Yeah.
Ilikuwaje ukapata hii connection? Kwa ufupi tu, linki ya Ali Kiba.
Ilikuwa blessing kwa sababu na mimi nilikuwa sijategemea, ni vile tu mipango ya Mungu. Mungu akikupangia nani blessing, huwezi ukaikwepa. So ilikuwa blessing ya kukutana naye.
Umekaa muda gani? Unaona hizi lebo bana, ili uweze kusainiwa sio kwamba utasainiwa leo kesho utatoka, lazima usote kidogo. Umesota muda gani mpaka kupata nafasi leo hii unatambulisha kama msanii?
Come again? Rudia tena.
Umekaa muda how long umekaa kwa mpaka umekuja kuwa introduced kwenye lebo ya Kings Music?
Ni muda sana. Nilikaa muda sana, siwezi kusema ni muda fulani.
Miaka mingapi?
Miaka 4.
Okay.
Yeah, ilikuwa miaka 4.
Nikisikiliza accent yako inanipa jibu kwamba inawezekana Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Ngoma imeachia King'ang'anizi, right?
Kiswahili najua ni kwamba maybe kwa sababu ni mara ya kwanza ndo bado sijazoea, lakini kidogo kidogo nitazoea.
Accent yako ya. Kutwist kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Bongo Flava, how was it hard?
Actually mi ni msanii ambaye mimi ni mwimbaji. Sasa hamna kitu ambaye kinaweza kikanishinda zaidi ni kuimba. Kila mtu anaimba, hata Kichina tunaimba. So Kiswahili ni rahisi sana kuimba.
Okay. Challenge gani ambayo unakutana nayo ndani ya Kings Music ukizingatia waliokuzunguka ni wasanii wote wa kiume? Unaweza vipi kushare hiyo bond, kihisia, kila kitu?
A challenge ni upendo, sababu walinionyesha upendo ambaye sijategemea jinsi walivyoni treat. Nimefurahi sana tena sana.
Unaonaje reaction ya mashabiki sasa kupitia social media baada ya kuwa introduced na kuachia project yako ya kwanza?
Kama msanii naweza ngakutana na mtu ambaye ananipenda, mwingine asinipende. Hizo zote ni challenge ambaye kama mimi msanii naweza ngakutana nazo. So ni kujipanga na kujaribu kufanya kazi yangu vizuri.
Naomba nimsaidie hilo swali. Okay. Umejisikiaje mpaka sasa hivi ulivyokuwa ume release nyimbo yako? Yaani mapokezi, watu wamekupokeaje? Maybe umesoma comments, maybe umeonaje jinsi ulivyokuwa ume release nyimbo yako ya kwanza? Sio ya kwanza, lakini Kings Music label, Kings Music Africa, wewe ni msanii wa kwanza, lakini nyimbo yako imetoka international, watu wameweza kuisikia. So umeonaje hiyo reaction kwa watu? Watu wamekupokeaje?
Cha kwanza naweza ngasema kwamba sehemu ambaye nipo ni sehemu sahihi, sehemu kubwa. Kusema kwamba watu wamenipenda au wamenikubali ni kwa sababu ni Kings. Pia na kuongeza kitu kizuri ni kwamba umechukua msanii ambaye anaimba. Msanii anaimba.
Okay.
Sasa hivyo vitu vimekutana, vimejenga kitu kikubwa sana. Sasa ndio maana nimekubaliwa.
Sawa, tunaweza kuzungumza na Ali kidogo?
No problem.
Bas. Okay. Boss kutoka Kings Music na leo hii umeintroduce msanii wako rasmi, tunazungumza naye na waandishi wa habari hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Atavumilia kidogo purukushani zetu. Hongera sana Ali kwa hilo, kwa sababu ni hatua kubwa na 2026 imekuwa ni bahati na nyota mpya kwa binti huyu. Uamuzi wa kumsaini msichana ilikuwaje? Unajua challenges wengi wamekuwa wakilalamika, kuna challenge kubwa sana kuweza kumanage msanii wa kike. Lakini pia umejipangaje na hizo challenges ambazo pengine utakutana nazo kwa mbele?
Yeah, ni kweli worldwide inajulikana hiyo kwamba msanii wa kike ana challenge kubwa kuliko msanii wa kiume kwa sababu ya hali yao ya kike. Umeelewa? Ni inahitaji umakini sana na muda ili aweze kuswallow ile hali, conditions za jinsi ya kuact na nini, jinsi ya kufanya kazi kama msanii wa kike, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika career ya msanii wa kike. Mahusiano, yeah, hali ya kike pia, lakini vile vile moods, mood swinging, nini na nini hizo, na Kujiweka. Mwanamke anajiangalia zaidi ya sijui niseme mara ngapi. Umeelewa? Sisi tunaweza tukatoka tukachana nywele, tukavaa, tukaoga, pengine hata tusioge tukatoka, lakini mwanamke ni lazima awe proper na nini, ahakikishe kwamba yuko sawa. So kuna ile hali pia ya kuwa katika mahusiano labda mtu wake unanielewa, kuna vitu vingi vinatokea katika kwa hiyo management au nini labels huwa zinaangalia sana na kwa makini sana na msanii, ndio maana inahitajika muda kidogo aweze ku switch, kuelewa, kuendana na hiyo hali ya kuweza kujiweka sawa akiwa anaitwa kama sehemu kama hizi, anakwenda kwenye shows, eh? Unaweza ukamhitaji msanii wa kike labda leo hayuko katika hali yake, umeelewa? So ni vitu vingi sana, ndio maana unaona kama amechukua muda kidogo. Amejifunza pia Kiswahili, amejifunza pia skills na nini, vitu vingi. Usione tu amefika leo hapa, lakini kama alivyosema amechukua muda, alikuwa anakuja anakaa miezi, tunakuwa naye tunamuonesha jinsi gani kazi tunafanya. Amejifunza vitu vingi kiukweli.
Ali hapo hapo umesema kwamba amejifunza Kiswahili, alikuwa anakuja anakaa.
Mpaka
Huyu ni msanii ambaye alikuwa hapa Bongo au ni mtu ambaye alikuwa hayuko Bongo?
Sio mgeni hapa Bongo, sio mgeni hapa Bongo, lakini baada ya mimi kumleta nikamuingiza katika headquarter, akakutana na wasanii wenzake, anajuana mpaka na wale wasanii ambao walitoka, walikuwa naye vizuri tu, familia wakawa tuna share kwenye events zetu nyingi, alikuwa anakuja. So yeah, nadhani.